KTN News.
Kwingineko, mahakama ya uajiri na leba imeongeza muda zaidi wa marufuku kwa agizo lile la serikali lililoamrisha waajiri kuanza kuwakata wafanyikazi wao asilimia 1.5 ya mishahara yao ili kufanikisha ile ajenda ya serikali ya kujenga makazi ya bei nafuu. Caroline B na maelezo zaidi.
Katika uamuzi wake, Jaji Maureen Onyango ameagiza serikali kwa mara nyingine kusitisha mpango wa kuwakata wafanyikazi na waajiri ushuru wa asilimia 1.5 ili kufadhili hazina ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa tarehe 10 mwezi Julai mwaka huu. Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Makazi walikuwa wametoa chapisho la matangazo ikiamuru zoezi hilo kuanza tarehe 9 mwezi Mei, tangazo lililopingwa vikali na umma. Jaji Maureen aidha amewaamuru waendesha mashtaka kutayarisha stakabadhi zitakazohitajika kufanikisha kesi hiyo kusikizwa. Wakili wa COFEK alilalama kuwa Wizara ya Uchukuzi na Makazi tayari ilikuwa imechapisha tangazo hilo, akisema kuwa linakiuka sheria. Aliongeza kuwa raia wote watakaotozwa ushuru huo hawana uhakika kama watafaidika na mradi huo. Jaji Maureen ameagiza waziri wa uchukuzi pamoja na mkuu wa sheria kutoa majibu kuhusiana